Okay. Tunaendelea kujifunza, tunaendelea kujiimarisha, tunaendelea kujiboresha. Na leo tutafanya kitu kidogo kizuri, kitu kidogo rahisi, kitu kidogo ila ni kikubwa katika hatua unayoiendea. So mshiko nani, ufunguo wetu ni C, na mshiko wetu ambayo tunaanzia ni C shape. Tutafanya hapa kwenye C shape, E shape ya kwanza mpaka kwenye E shape ya pili na kwenye A shape ambaye ni 1 4 5 1 4 5. Kwa tutacheza tu mazingira haya. So kitu ambacho tunakuja kucheza hapa, tunacheza ni octavo. Octavo yetu ambayo tunapiga tunafanya 1 by 3, uzi namba 1 na namba 3. Sawa, tunde tunde tunde. Hapa tunaacha flat mbili hapa hazijashikwa na kitu chochote. Kidole kidogo kinashika uzi namba 3, namba 1, na kidole hiki kinashika uzi namba 3. Kwa hiyo unapiga tunde tunde tunde. Unaruka space moja unapohama. Kwa hiyo unakuja paka hapa tunde, unaanza hapa tunde tunde tunde. Kwa hiyo sawa. Kwa step ya kwanza tunde tunde tunde. Ni rahisi kabisa. Tunde tunde tunde. Ni hivyo tu step ya kwanza tunde tunde tunde, alafu tunde, alafu unakuja unafanya scale tunde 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 tunde. Sawa. Sawa. Tunde tunde tu. Sawa. Kwa hiyo unafanya tunde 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 tu tu. Uzi namba 2, namba 1, namba 2 tena, alafu namba 1, alafu namba 1 tena, namba 2, unamalizia namba 2, tunde tu tu tu. Sawa. Inaenda tu hivi, ni rahisi. Kwa hiyo tunde tu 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 tunde tunde tu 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 tu. Sawa. Kwa hiyo step ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo tunde tunde tunde, step ya kwanza ya pili tunde tunde tunde. Sawa. Kwa hiyo ukiunganisha step ya kwanza na ya pili unapata tunde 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 tunde. Sawa. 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 Alafu unakuja unashika hapa A shape, unacheza na uzi namba 2 na namba 3. Ni uzi namba 2 na namba 3 peke yake kwenye step ya tatu. Tunde tu tunde tunde. Step ya tatu inalia hivyo. Tunde sawa. Unaanza na uzi namba 3, namba 3 tu, alafu namba 2 tu. Unaanza na uzi namba 3 tu, uzi namba 2 tu, namba 2 tena, sawa. Uzi namba 3, namba 2, namba 2 tena, namba 3, namba 3, namaliza. Kwa tu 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 tu. Sawa, ni rahisi sana tu. Sawa. Sawa.
Tunafanya kuanzia step ya kwanza mpaka tunaishia hapo kwenye step ya tatu. Kwa hiyo tunaanza tunde tunde tunde. Sawa, tunaona inaanza kuleta maana. Step ya kwanza tunde tunde tunde. Sawa. Hii ndio step ya kwanza ambayo ni octavo, uzi namba 3, uzi namba 1. Unafanya tunde. Alafu step ya namba 2. Sawa. Sawa. Ni hivyo tu, yani ni rahisi sana. Alafu step namba 3. Tunde, tunde, tunde. Sawa. Kwa hiyo tukizipiga zote tuziunganishe mpaka step ya 3. Alafu sasa sawa, unamalizia na step ya 4. Unazipiga tu zote uzi namba 2 na namba 3 ukiwa unazipandisha. Sorry, namba 2 na namba 1 ukiwa unazipandisha. Namba 1 na namba 2. Kwa hiyo unapiga namba step namba 3 na namba 4. Unaona inaleta maana. Tukiunganisha step zote kuanzia ya kwanza, ya kwanza tumepiga tunde tunde tunde, sawa. Hii ndio step ya kwanza, tunde tunde tunde. Ya step ya pili tunde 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 tunde, sawa. Pum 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 pum. Kwa unapiga tunde tunde tunde, alafu tunde tunde, step ya tatu tunde tunde, alafu unamalizia tunde. Yaani ni simple sana, ni rahisi sana. Kwa hiyo tunaanza kuanzia step ya kwanza mpaka mwisho. Hivyo tu, yani itakuwa inajirudia hivyo. Sawa. Sawa. Yaani ni simple kabisa, ni rahisi kabisa. Kutengeneza melody yote ni rahisi tu, kikubwa ni kuzingatia wewe ufanyaji wako wa mazoezi. Ukiwa ufanyaji wako ni wa nguvu, ku create kitu ni kitu rahisi sana tu, au kukopi kitu inakuwa ni kitu rahisi kwa sababu tayari una melody, na melody yetu ambayo tumecheza ni simple sana. 1 4 4 5 4. 1 4 5 4. Yani ni rahisi sana, kwa hiyo unacheza tu.
Kwa hiyo ni rahisi sana tu, kikubwa tu ni wewe kuelewa kwenye mziki wako unataka kufanya nini. So kuna baadhi ya watu yani jifunze hiki ambacho unaelekezwa itakusaidia. Sasa kuna watu wengine, kuna vitu vingine ambao wanajifunza kabla ya wakati wao.